So guys, today nataka niwape update. Nataka niwa update what's going out, what's popping, what's round, what's going on. So bado niko Nax, nimekwama huku Nax, natafuta fare ya kurudi home. Natafuta fare ya kurudi manyumbani. Niko tu bado akina Beryl na niliweza kupata nani? Nimeweza kupata Chris. Na sasa ndo najiandaa kurudi home. Nimeweza kupata Chris, najiandaa kurudi home. Na home hakuna simu. Na last time nilisikia nani? Nilisikia ama agent wa Miami akisema sijui anaenda kumdunga antidote Rose. Sasa sijui kulienda aje. So nafaa tena nirudi home mbio mbio nijue kama Rose ako salama ama nini inaendelea. Si ndio cameraman? So nafaa nijue rada ni gani. So guys, keep me in prayers. Hii journey kwangi rahisi. Hii journey kwangi rahisi. Inatakanga watu washikane. Wenye watakushika kwa maombi, wenye watakushika kwa finances. Ndio uone venye utafanya mambo zako, si ndio? So kabla tuendelee, let's pray. Cameraman, funga macho. Funga macho cameraman. Father, katika jina la Yesu Kristo nakuja mbele zako. Naeka cameraman mikononi mwako. Tazama cameraman ako na shida mingi mingi zinamfuata hapa na pale. Anasumbuka katika ndoto zake Baba Jehova. Anasumbuka Baba Jehova kwa kila Baba Jehova, wale maadui wanaoniandama Baba Jehova wanamnyonga nyonga usiku Baba Jehova. Nakemea hayo mapepo yaweze kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Tazama Baba Jehova, pia mimi najileta mbele zako. Baba Jehova, maisha yangu naweka mikononi mwako. Kayalinde, kayatakase kwa sababu wewe ni Jehova. Nguvu za shetani, nguvu za giza nazikemea in the name of Jesus zikaweza kushindwa. Tazama naleta maisha yangu mbele zako. Naleta maisha yangu mbele zako. Kayalinde, kayatakase kwa wewe ni Jehova. Nguvu za shetani nazikemea katika jina zikaweza kushindwa. Baba tazama na nataka kutoka hapa Baba Jehova. Nashukuru kwa Baba Jehova umenilinda. Baba nikaweza mpaka ukatuma mpaka angel wako Monica Baba Jehova ameweza kuniongoza mpaka nimpata Chris Jehova. Baba tazama Baba Jehova. Nasema ni asanti ni kwa ajili ya kibali cha maisha. Nasema ni asanti ni kwa ajili ya kunilinda kufika saa hizi Baba Jehova. Nasema ni asanti ni kwa mimi safi. Amen. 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 So sasa hujabeba kitu tukule. Cameraman, ani wewe hii bag. Bag ulileta kwa kina Beryl? Eh? Cameraman. Ulileta bag kwa kina Beryl? Ama ulibeba food? Cameraman anafurahia. So niongoze Bwana, niongoze Yawe, niongoze Bwana, niongoze. Oh, niongoze Bwana, niongoze Yawe, niongoze Bwana, niongoze Baba naomba, niongoze Bwana, niongoze Yawe, niongoze Bwana, niongoze Baba naomba. Haleluya, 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 amen, haleluya, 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 amen. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu.
Ewe ni Alfa na Omega, ewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Ewe ni Alfa na Omega, ewe ni Alfa na Omega, ewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
Simon, mkuu wetu anakungoja Miami. Anakuhitaji kuja twende.
Wewe.
Twende, anakungoja masaa yameisha Simon.
Hey!
Mkuu wetu anakungoja twende. Sasa hivi anakuhitaji.
Sasa hapa panataka vita sasa.
Ni kuenda tutaenda Simon, ni kuenda tutaenda kwa sababu masaa yanaisha Simon, mkuu wetu anakuhitaji mkuu wetu.
Unataka vita? Unataka vita? Katika jina la Yesu unataka vita? Unataka vita?
Twende Simon. Simon twende.
Katika jina la Yesu Kristo.
Twende.
Katika jina la Yesu. Wewe.
Twende Simon.
Katika jina la Yesu. Fire in the name of Jesus Christ.
Twende.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Simon, masaa yanakuisha Simon. Tunakuhitaji na Miami anakuhitaji.
Unahitaji nani?
Wewe tunakuhitaji, tunahitaji uingie katika kikosi chetu.
Mimi nimefanya? Mimi niingie kikosi chenyu.
Wewe ni mmoja wetu. Hatuwezi kukuacha Simon.
Wewe, niingie kikosi.
Simon twende. Weka Biblia chini.
Wewe niingie wewe niingie kikosi.
Hizi vitu zako weka chini.
Wewe.
Hatuhitaji hizi vitu zako zinanichoma tafadhali. Simon tuelewane twende.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Twende Simon.
Hauna mamlaka in the name of Jesus Christ. Hauna mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Hauna mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Simon.
Hauna mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Simon twende, mkuu wetu anakuhitaji Simon.
Hauna mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Hauna mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Hauna mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Hauna mamlaka in the name of Jesus Christ. Hauna mamlaka in the name of Jesus Christ. Hauna mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Hauna mamlaka in the name of by the power of Jesus.
Simon, Simon.
By the power of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo.
Simon, mbona unakuwa msumbufu?
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Simon.
Katika jina la Yesu Kristo. Hautaweza kufaulu in the name of Jesus Christ. Utaweza kufaulu katika jina la Yesu Kristo. Utaweza kufaulu katika jina la Yesu Kristo. Utaweza kufaulu katika jina la Yesu Kristo. Utaweza kufaulu katika jina la Yesu Kristo.
Simon.
Hey.
Simon, njoo tuende. Mbona unakuwa msumbufu?
Twende na wapi nyinyi?
Njoo tuende, Miami ako na ujumbe wako. Njoo tuende.
Mimi sitaki kusikizana na nyinyi, sitaki stori zenyu na Miami. Mimi sijui Miami, mimi najua Mwenyezi Mungu.
Atakusaidia, asaidie dadako asife.
Hakuumizi Simon, tafadhali tusikilize sisi. Hata kuumiza.
Mimi mwenye najua ni Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ndo alileta hapa duniani. So nyinyi wenye nasema nyinyi endeni pale mmetoka.
Miami atakusaidia, atasaidia hata mamako. Miami, njoo tuende.
Simon, wakati dadako Rose atakuja kufariki, huo Mungu wako atakusaidia.
Mnaniletea katika jina la Yesu Kristo. Nakemea katika jina la Yesu Kristo.
Huo Mungu wako atakuwepo, atakusaidia. Lakini Miami ndio anamwangamiza.
Atakusaidia.
Na yeye peke yake ndio wewe unaweza zungumza na yeye ili akaweza kusaidia dadako Rose asije akafariki.
Njoo tuende Simon.
Masaa yanafifia Simon.
Mimi siwasikize.
Dada yako yuko hatarini.
Dada yangu hakufi katika jina la Yesu Kristo. Dada yangu hatakufa katika jina la Yesu Kristo.
Simon, njoo tuende.
Dada yangu hatakufa katika jina la Yesu Kristo.
Simon,
Dada yangu hatakufa katika jina la Yesu
Simon.
tusikilize.
Kristo. Hatakufa katika jina la Yesu Kristo.
Tafadhali wacha kelele mingi Simon.
Nakemea katika jina la Yesu Kristo. Hamtaweza kufaulu katika jina la Yesu Kristo.
Simon.
Hamtaweza kufaulu katika jina la Yesu Kristo.
Simon, wacha kelele Simon.
Hamtaweza kufaulu katika jina la Yesu Kristo.
Njoo tuende, Miami akusaidie Simon.
Hamtaweza kufaulu katika jina la Yesu Kristo. Hamtaweza kufaulu
Simon.
Simon, njoo tuende.
katika jina in the name of Jesus Christ. By the name of Jesus Christ.
Mbona uko mgumu hivi Simon?
Simon, njoo tuende.
By the name of Jesus Christ. By the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo.
Simon, tusikize kwa mara moja.
Katika jina la Yesu Kristo. Nakemea katika jina la Yesu Kristo. Hautaweza kufaulu katika jina la Yesu Kristo.
Simon, twende. Simon
Katika jina la
Simon, njoo
twende.
Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
tuende.
Simon, ni kwenda tutaenda.
Simon, njoo tuende.
Katika jina la Yesu Kristo.
Simon, njoo tuende.
Katika jina la Yesu Kristo.
Tutaenda, Miami anakuhitaji.
Katika jina la Yesu Kristo.
Twende.
In the name of Jesus Christ.
Anakuhitaji.
In the name of Jesus Christ.
Anakuhitaji.
Katika jina la Yesu Kristo.
Miami anakuhitaji na atakusaidia.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Fanya nini? Kendeni. Niambia tuende. Tunaenda wapi? Hey, thank you for help. We. Guys, nikunoma, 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 jo. God. Baba, nipe nguvu, nizidishe nguvu zako. Nakuja mbele zako nikiomba msamaha wangu wa dhambi zangu. Tazama Baba Jehova, Rose hakuna kitu ambacho kitamtendekea. Nakemea nguvu za shetani, nakemea nguvu za ibilisi. Shetani hana mamlaka Jehova. Tazama analeta maisha yangu mbele zako. Baba, kamlinde Rose katika jina lako Yesu Kristo. Linda Rose katika jina lako Yesu Kristo. Nakemea nguvu za shetani, nakemea nguvu za Miami, nakemea nguvu za ibilisi zote zikaweza kushindwa. Tazama Baba Jehova, naleta maisha yangu mbele zako. Kanilinde kwa kuwa ni Jehova. Kanilinde kwa kuwa ni Jehova. Ni katika jina la Yesu safi naomba nikiamini. Amen. Amen, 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 guys. So, guys, Cameraman, unasema unajua kusoma Bible. Si leo nikupee cameraman, si leo kuja hapa kwa set bana upige set. Mimi nikae nyuma ya kamera. Sasa unajua mimi ni good cameraman. I'm a good cameraman. Cameraman. Camera guy. So guys, sasa leo tusome Biblia kidogo. Bado niko tu huku, kama unashangaa niko wapi, niko Nakuru. Sasa I'm looking the way out nirudi home. Na nijue ni nini tutafanya. So acha tusome Biblia. Kama unajua verse yoyote kwa Biblia, soma. Acha tusome Mark chapter what? Chapter 16. Mark chapter 16 verse 14. It says, later Jesus appeared to the 11 as they were eating. He rebuked them for their lack of faith and their stubborn refusal to believe those who had seen him after he had risen. Unaona? Hapa unajua mimi nushangaa by the way. Nushangaa nikifungua Biblia wewe inaniongelesha. Wewe inaniongelesha. So hapa inasema Jesus ali rebuke kwa sababu of lack of faith, unaona? So hao wafuasi wa Miami wanataka kuni convince niingie kwa hiyo kikundi yao. Mimi siwezi ingia huko. So wanataka mimi nikuwe na imani finyu. Nataka nikuwe na imani finyu niingie kwa kikundi yao, but Mungu hapo, Mungu wako nyuma, ako juu mbinguni na atanipigania. Mungu atanipigania kwa kila jambo. Mungu atanipigania kwa kila neno. Na wewe pia hapo ulipo, amini Mungu atatenda katika, simama katika hilo pengo pia kwako wewe. So sema kwa mfano napitia magumu fulani fulani na hapo. Amini pia wewe Mungu atatenda katika maisha yako. Mungu atakupigania, unaona? Mungu wangu atanipigania. Mungu wangu, Mungu wangu atanipigania. Mungu wangu. Walisema sitaenda popote. Walisema sitaenda kote. Walisema sitapata mali. Walisema sitapata mali. Walisema Mungu wangu amenipigania. Mungu wangu, Mungu wangu amenipigania. Mungu wangu. So as that song sings, Mungu atanipigania. Pia wewe amini hapo, jitike imani, Mungu atakupigania. So kama saa hii niko pia na safari. Unajua mimi nilikuwa najua nikienda kumaliza story ya nani, nikienda kumaliza story ya Chris, nimtoe huku huku Nakuru nimpeleke home. Nitakuwa nimemaliza shughuli. Tena sikio tena huko anafuata Rose, unaona? So guys, mimi imani yangu ni kwa Mungu. Si ati tena nianze kuingia kwa mambo yao. Ati sasa nianze kuingia kwa mambo yao sasa ati nimekubali niende kufanya na Miami kazi. Sasa nikifanya na Miami kazi kutakuwa aje? How? How can I do that? Si ndio? So guys, just pray for me, pray for me, stand me in prayer, stand me in everything. Na Mungu pia atatenda katika mambo yako. Mungu pia atakukumbuka pia wewe. Mungu pia atakupigania. Stand with God, stand with people of God, na pia Mungu hatakuacha, si ndio? So, cameraman, turudi home.
Simon.
Wewe sasa tena nini hapa? Si niache ni peace.
Simon, nisikize. Miami anakuhitaji na hata kuumiza.
Anahitaji nani?
Anakuhitaji wewe.
Mimi kama nani?
Hii yote ni kwa ajili ya familia yako Simon. Mbona unakuwa msumbufu? Si usikize for once. Mbona unasumbua? Mbona hutaki kusikia? Hii yote ni kwa ajili ya familia yako. Usaidie dadako Rose, usaidie mamako pale ni mgonjwa. Mbona hutaki kusikia? Njoo tuende Simon.
Twende wapi?
Njoo tuende tukamuone Miami.
Kwa nini?
Ako na ujumbe wako Simon.
Haya, mimi sitaki ujumbe wa mtu. Mimi niko hapa na mimi sitaki kufuata mambo za mtu.
Njoo tuende, hata kudhuru, hata kufanya chochote. Niko na hata kufanya kitu. Njoo tuende tu msikize.
Nyinyi kwanza mlichukua Chris. Kwa nini mlichukua Chris? Mpaka saa hii sasa hii juu nimeshachukua Chris, mnataka tena kunitafuta.
Njoo tuende, ako na ujumbe wako, hata kudhuru, hata kufanya kitu yoyote. Njoo tuende Simon.
Mimi sina hiyo wakati.
Njoo tuende Simon.
Rudi pale umetoka bana. Mimi sikujua. Wewe unanijua? Mimi sikujui bana.
Njoo tuende Simon.
Mimi sikujui. Mimi wewe ushaniona.
Mimi sikujui. Wewe enda pale ulikuwa umetoka bana.
Njoo tuende Simon. Twende tu umsikize mkuu wangu, twende umsikize.
Twende wapi?
Twende Simon umsikize.
Katika jina la Yesu Kristo, huyu anakuja kunichanganya in the name of Jesus Christ. By the name of Jesus Christ, huyu amekuja sasa kunichanganya katika jina la Yesu Kristo.
Njoo tuende Simon.
Nakemea katika jina la Yesu Kristo.
Simon, njoo tuende. Twende umsikize kwa mara moja tu. Juu anataka kukuambia nini?
Yeah, yeye anataka kuniambia niambie, anataka kuniambia nini?
Mi sijui, njoo tuende umsikize yeye mwenyewe.
Mimi sina time, niko na vitu mingi, niko na vitu vingi sana.
Hautakawia.
We katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, nakemea in the name of Jesus, by the blood of Jesus, katika jina la Yesu Kristo.
Njoo tuende Simon. Ni sawa Simon, umekataa kunisikiza. Ni sawa Simon. Tutakutana mimi na wewe tukiwa watu wawili na hutanijua. Ni sawa Simon, umekataa kunisikiza. Ni sawa Simon. Fanya shughuli yako venye wewe mwenyewe unataka. Umekataa kwenda kumuona mkuu wetu. Ni sawa Simon. Fanya shughuli yako mwenyewe. Tutakutana mimi na wewe na ila hutanijua. Ni sawa.
Katika jina la Yesu Kristo. Nashtua nani? Siwezi nashtua shtua, nashtua shtua. Why? Baba, katika jina la Yesu Kristo nakuja mbele zako. Tazama Baba Jehova, na windo kila left, right and center. Baba Jehova, nakemea nguvu za shetani, nakemea nguvu za pepo, nakemea nguvu za ibilisi zikaweza kushinda in the name of Jesus Christ. Tazama Baba Jehova, naleta maisha yangu mbele zako Baba Jehova. Angalia Baba Jehova, chochote sikaniangamize, sikanifuate Jehova, nakuja kinyume na nguvu zako zikaweza kushindwa. Ni katika jina la Yesu safi naomba nikiamini. Amen. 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 Cameraman. Kuna mambo za ajabu. Kama na mimi sasa nataka kwenda home. Hizi vitu zinaanza kunifuata fuata sana mimi of which sitaki. Na cameraman ukae rada. Na wanatoka tokeanga wapi? Wanatoka wapi? Wewe, mtu amekuja amekaa. Akiona umekaa amekaa. Akiona umesimama anasimama. Eh? Tokea wapi ba? So guys. Yani so boy Saimo, have you subscribed by the way? Have you subscribed to this channel? Keep subscribing. Road to tumefika ngapi? 2K. So tuendelee kupiga piga, tupige piga hiyo kitu iende sana. Alafu usisahau kujoin membership. Tukue wengi sana kwa membership. Si tuendelee kupiga hii prayers, prayers and prayers. So guys, I have a mission tuenda kuokoa. I have another mission kwenda kuokoa my bro. Not my bro, at my bro. I have another mission kwenda kuokoa Rose. Rose amedungwa virus. Amedungwa virus ama anaenda kudungwa virus. Sina uhakika juu sasa mimi mama ana simu by the way. By the way kwetu mimi ndo niko na simu peke yake. Kwetu ni mimi niko na simu peke yake, madhe ana simu. Rose ana simu. Na pia Chris pia hakuwa na simu. So ni mimi tu niko na simu, so nafaa nikimbie ama Angel Monica akikam nije nimuulize WhatsApp juu sijamuona for like 2 days ama ilikuwa siku ngapi. Hakujatokea. So sijui nini ama nimefanya kitu wrong. So acha nijue ni aje hata kama ni kukimbia juu nafaa sasa nilikuwa natafuta transport ya kurudi home, kurudi kwetu nyumbani nione. So guys, nione kama tena naweza rudi huko home nikasaidie tena Rose na everything will be okay. So guys, let's sing this song, we pray and go home. So anaweza, anaweza Yesu, anaweza, anaweza Yesu, anaweza, anaweza Yesu, anaweza, anaweza Yesu. Oh, aokoa, aokoa Yesu, aokoa, aokoa Yesu, aokoa, aokoa Yesu, aokoa, aokoa Yesu, anaponya, anaponya Yesu, anaponya, anaponya Yesu, anaponya, anaponya Yesu, anaponya, anaponya Yesu, anatenda, anatenda Yesu, anatenda, anatenda Yesu, anatenda, anatenda Yesu, anatenda, anatenda Yesu, kimbilio, kimbilio Yesu, kimbilio, kimbilio Yesu, Kimbilio, kimbilio Yesu, kimbilio, kimbilio Yesu. Anaponya, anaponya Yesu, anaponya, anaponya Yesu, anaponya, anaponya Yesu, anaponya, anaponya Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama Baba Jehova, narudi kina Beryl Jehova, kanitangulie Baba njiani Baba Jehova, kokote kule Baba nakopita nakotembea Baba Jehova, kuwa na mimi, simama na mimi katika njia zangu Baba Jehova. Tazama pia kamera simama na yeye katika njia zake Jehova. Nguvu za shetani, nguvu za ibilisi nazikemea katika jina la Yesu Kristo zikaweza kushindwa. Mapepo hayana mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za shetani hazina mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Nakuja kinyume na nguvu za shetani zikaweza kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Nakuja kinyume na mapepo yote yale yanakuja kuangamiza maisha yangu ikaweza kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Maisha yangu naweka mikononi mwako, nguvu zangu naziweka mikononi mwako, kayalinde kayatakase kwa ni Jehova. Tazama Baba Jehova, anahitaji msaada wangu pia, hao mmoja na mwingine Baba Jehova, kawabariki katika ujao wako ni Jehova. Baba, kawatendee kwa sababu ni Jehova, kawalinde kwa sababu ni Jehova, kawafanyikie katika ni Jehova kwa sababu ni Jehova. Ni katika jina la Yesu safi Baba Jehova. Tazama maisha yangu Baba, pale wale niliwaacha nyumbani Baba Jehova, akiwemo Rose Baba Jehova, kamzingire na damu yako Jehova. Ni katika jina la Yesu safi naomba nikiamini, nikifahamu kwamba Baba utatenda sasa na kila siku. Ni katika jina la Yesu safi naomba hata nikiamini. Amen, amen, amen. Guys, acha tuende hivi.